Naitwa Kanali Emmanuel Mwaigobeko, mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Tumejumuika kwa pamoja hapa wakazi wa manispaa ya Mtwara katika usafi wa mazingira, ikiwa ni moja ya shughuli za kuadhimisha sikukuu ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambao kilele chake itakuwa tarehe 26 mwezi wa 4 2023, yani kesho. Pamoja na kufanya usafi kama huu kama shughuli mojawapo ya kuadhimisha sikukuu ya Muungano, hii inafanya wananchi waweze kukumbuka hii siku muhimu kwa taifa letu la Tanzania. Kwa sababu bila muungano huo tusingekuwa na Tanzania. Kwa hiyo mara nyingine watoto wadogo wanaweza wakajisahau wasijue, lakini kama tunafanya matukio kama haya inafanya hata vijana wadogo ambao labda walikuwa hawajazaliwa kipindi cha muungano unafanyika, basi wanakuwa na kumbukumbu sahihi kwenye vichwa vyao.
Kwa jina naitwa Riziki Suleiman Nkia, ni mkurugenzi wa RIZEX Foundation hapa Mtwara. Sisi RIZEX Foundation tuna furaha sana kuungana na Halmashauri ya Manispaa Mikindani kwa ajili ya kwenda kuelekea ile siku ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo tumeona kwamba tujitokeze kwa ajili ya kushirikiana pia na serikali yetu. Sio tuachie tu watu wengine wakae wafanye usafi au manispaa wenyewe, hapana. Sisi RIZEX Foundation tunajitoa kwa ajili ya huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo kufanya usafi na kusaidia mambo mbalimbali ya kijamii ikiwemo basi ni kuisapoti serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wananchi wote pale ambapo mpo, nawaambia kwamba wote tujitokeze kwa ajili ya kufanya kazi, tuisapoti serikali yetu kwa sababu mama yetu ni bega na mama anajitoa sana kwa ajili ya kusaidia wananchi.
Kwa majina naitwa Andy Nyamsangia, ni afisa mazingira wa manispaa. Leo tulikuwa tuna zoezi la usafi kuelekea maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano. Lakini zoezi hili la usafi ni endelevu, sio tu kwa sababu ya miaka 59 ya Muungano, kwa sababu swala la usafi ni endelevu. Kwa hiyo tumefanya usafi leo kwenye barabara ya tano kuanzia Mnarani mpaka Parish, lakini pia na maeneo mengine tutaendelea kufanya usafi wa mazingira. Kwa hiyo niwashukuru watu wote ambao wameshiriki kwenye zoezi hili, niwashukuru mamisi, watumishi wa manispaa, wananchi na taasisi mbalimbali ambazo tumejumuika nazo kwenye zoezi hili la usafi.
Habari, kwa majina naitwa Engineer Miss Nancy Mata, ni kiongozi wa taasisi ya vijana TIPS Forum. Nikiwa kama mkurugenzi nimeungana na manispaa ya halmashauri ya Mtwara Mikindani pamoja na RIZEX Foundation katika kuhakikisha tunaazimisha siku ya sherehe za Muungano pamoja na Watanzania wote. Tunaazimisha siku hizi kwa maana ni siku muhimu sana kwetu. Tunakumbuka jinsi waasisi wetu walivyopambana katika muungano wa Tanganyika pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo pia naita wito kwa wananchi wote Tanzania nzima tuweze basi kuthamini na kuendelea kudumisha haya maadhimisho kwa kufanya mambo mbalimbali ya kijamii kama jinsi ambavyo waasisi wetu waliweza kupambana kwa ajili yetu, na sisi tutumie fursa hii kuhakikisha tunawaenzi na tunawakumbuka ili hata vizazi vijavyo viweze kutambua umuhimu wa sherehe hizi. Kama kiongozi wa taasisi hii ya vijana, nimeweza kuungana na warembo wa Miss Tanzania kanda ya Mashariki kwa maana ya mikoa minne: Lindi, Pwani, Morogoro na Mtwara. Na hii ni kuonesha jinsi gani vijana tunapaswa kuenzi sherehe hizi. Kwa hiyo wakiwa kama vijana ni mfano bora hata kwa vijana wengine walioko mtaani kwamba haya maadhimisho ama hizi kumbukumbu za waasisi wetu si za wazee peke yake wala si za wazazi peke yake. Sisi vijana pia tunayo kila sababu ya kuhakikisha tunaazimisha sherehe hizi kama jinsi ambavyo warembo wa Miss Tanzania kanda ya Mashariki wameweza kufanya katika siku hii ya leo.
Naitwa Veronica Dodai, ni katibu wa taasisi inaitwa RIZEX Foundation. Taasisi yetu inajishughulisha na mambo mbalimbali ikiwemo kutoa huduma mbalimbali za kijamii hasa kwa wajane na vijana. Tunafurahi kuwa hapa kuungana na Manispaa ya Mtwara Mikindani kuadhimisha maadhimisho ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Lakini pia tunafurahi kuungana Na mashindano haya ya mamisi ambayo yatafanyika hapa kwetu Mtwara, natoa wito na mwaliko kwa wananchi wote wa Mtwara Mikindani na wengine kote kufuatilia mashindano haya, ikiwa ni kwamba tunaendelea kufungua mkoa wetu wa Mtwara.
Habari, kwa jina naitwa Rose Dickson, ni mwakilishi wa mkoa wa Lindi na pia ni mshiriki wa mashindano haya ya ulimbwende ya kanda hii ya Mashariki. Mimi na warembo wenzangu siku hii ya leo tumefurahi kujumuika na wananchi wengine katika kuadhimisha sikukuu hii ya Muungano, kufanya usafi pamoja, na tumefurahi kwa sababu mapokezi aliyotupokea na kila kitu alichotuonyesha ni furaha kwetu. Umuhimu wa kutunza mazingira, ya kwanza kabisa tunajikinga na maradhi ambayo yanasababishwa aidha kwa kuambukiza au kwa namna nyingine yoyote. Kwa mfano, tukiwa tunafanya usafi na tukaweka mazingira yetu safi, tutajikinga na magonjwa kama kipindupindu, kolera na vinginevyo. Umuhimu wa kudumisha muungano wetu utatujenga kwa sababu tutakuwa tunaendelea ku maintain amani iliyopo ndani ya nchi yetu na tutakuwa wamoja kama tulivyo.